Kitu unachoweza kulisi ni madeni tu. Ukiwa kiongozi mahala, wakati unaondoka kwenye kampuni au shirika, madeni yakiwepo, ukija ndio unalisi, lakini huwezi kulisi kufungwa. Hebu mind you my friend.
Kocha, mashabiki wategemee nini kuelekea katika mechi ya kesho?
Wategemee mpira utakaochezwa na watu 11, huku Yanga 11 na huku Mashujaa 11. Atakayechanga karata yake vizuri ndo ataendelea kushinda. Hakuna kingine cha kutegemea. Wewe wafikiri pale tukienda mpirani unategemea nini? Kwa Yanga anategemea kupata point 3, na sisi tunategemea kupata point 3. Yoyote atakayefunga. Ikitokea sare, wote tunakwenda kwenye hesabu ya sare. Atakayefungwa basi ndio soka iko namna hiyo. Kwa hiyo hakuna cha kutegemea zaidi ya kwenda kukutana kiwanjani na kuona nani anapata hiyo nafasi ya kupata point 3 muhimu. Kwa hiyo naenda kwa historia ya kina Seth Benjamin Mpinga, shujaa wa Azimio la Arusha. Kwanza goli 6 mimi sikuwepo. Zora ananiambia nimefunga goli 6. Wewe una hakika mimi nilikuwepo goli 6? Mimi timu nimechukua juzi hapa hapa Kigoma na nini nimeanzia kucheza mechi yangu na Mtibwa Morogoro na nini Dodoma, na baadaye tumekuja kuendelea na zingine hizo. Sasa goli 6 mimi sijakuwepo. Unaniulizaje mimi habari ya goli 6? Wewe unawezaje kuniuliza adhabu ya kaburi wakati mimi sijakufa?
Tuzungumze kuhusiana na kauli aliyozungumza kocha wa Mashujaa. Pengine bila shaka ulisikia namna alivyozungumza kwamba yeye kufungwa goli 5 hawezi kwa sababu anaifahamu vizuri Yanga, lakini pia Yanga hawana forward ya kutisha kama Simba.
Julio mzee wangu huyu mimi namkubali sana kwa sababu ya anaufundisha mpira ambao ameucheza. Kwa hiyo kocha ambaye alishakuwa mchezaji huwa kwenye mpira ana heshima yake kubwa sana. Na Julio katika hilo mimi namuheshimu sana. Lakini pia kitu kingine, Julio kwangu mimi namtem kama Mourinho wa Bongo. Yaani ni kocha ambaye anaweza kukumaliza wewe kisaikolojia akiwa nje ya uwanja. Nikirudi nyuma kidogo, msimu wa nyuma kidogo kule barani Ulaya katika ligi ya EPL kulikuwa na Jose Mourinho, alikuwa akimrushia sana vijembe mzee Arsene Wenger. Na kuna kipindi kwenye press anaenda kabisa anataja kikosi cha Arsenal kwamba bwana mzee Wenger, bwana wewe utakapoanza namba 1 atakuwa huyu, namba 2 atakuwa huyu, namba 3 atakuwa huyu. Pale mbele utamweka huyu. Ukitaka nikufunge panga tofauti na hicho. Kwa hiyo inakuwa ni mind game. Na hiyo style ndio anayo Julio. Na Julio ukiangalia katika maelezo yake ambayo ameyasema kwamba pale Yanga kuna wachezaji watatu wa kutisha, lakini siwezi kuwataja. Lakini wakati huo pia ameweza kummention, amemmention kuna Pacome dribbler mzuri, ana assist, anafunga. Umeelewa vizuri? Anakuambia kwamba Prince Mpumelelo Dube anakuambia huyu ni opportunist, sio fighter. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba kuna maeneo ambayo yeye ameshatoa kodi bila kujijua kwamba ametoa kodi, lakini ni eneo la yeye kuweza kuwapa, yani kuanza kuwatisha Yanga nje ya uwanja. Sasa ubaya ni kwamba anakutana na timu ambayo haiwezi kuingia kwenye mtego wa maneno, kwa sababu ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa, imecheza mechi nyingi, imecheza mechi kubwa, umeelewa vizuri, na imeshatoa ubingwa mara nyingi, na ina njaa ya ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba alichokizungumza huenda kikasaidia kupunguza idadi ya magoli, lakini sio kupoteza mchezo huo. Kwamba kupoteza kwa Mashujaa ni lea ndogo sana. Sisemi kwamba lazima itafungwa, lakini lea yake ya kupoteza ipo ndogo sana kuliko kuweza kupata matokeo chanya au kuweza kupata matokeo ambayo yanaweza kumpa alama moja. Na kwa kipindi hiki kwa Young African walipofikia, mimi nikiangalia kwa mwenendo wa ligi naiona Yanga ina michezo ambayo inaweza ikazichanga leta zake vizuri zaidi kuliko timu nyingine yoyote ile, ukiangalia kwa uhalisia. Kwa hiyo na hii break ambayo imepatikana hapa katikati imekwenda kutengeneza kitu ambacho ni kibaya sana kwa timu zingine. Nikiitazama Young African, wachambuzi wenzangu wengi wanaonekana kwa sasa wamechoka kuiona Yanga ikiwa bingwa. Umeelewa vizuri? Kuna wengine wanakuja na kusema kwamba Young African haichezi vizuri, Young African imepoteza ubora, Young African sio timu bora. Unajiuliza wanaangalia kitu gani? Kitu gani ambacho kinawafanya wao waangalie waseme kwamba Young African haichezi vizuri? Ukiangalia, unaangalia pasi zinazopigwa ni pasi za aina gani? Ni forward pass, ni forward pass au ni back pass? Mtu mwingine anaweza akapiga back pass nyingi za kutosha, lakini hazina effect kwa timu pinzani kuliko kupiga pasi ambazo zinakuwa na madhara zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuweza kuviangalia kwa timu na kuweza kusema kwamba timu hii haichezi vizuri. Nimetoa mfano tu mdogo kwamba katika tuzo 9 ambazo zimetoka za mwezi, Yanga wamechukua tuzo 5, tuzo 4 ndo wamechukua watu wengine. Unasemaje timu hii haicheze vizuri wakati kwenye tuzo inachukua vizuri, kwenye pointi ina alama nyingi kuliko zote, kwenye magoli ina magoli mengi kuliko timu zote? Umeelewa vizuri hapo? Wachezaji waliohusika kwenye magoli Mengi wanatoka katika timu ya Young African. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wachambuzi sasa wanajaribu kuona kwamba tunawezaje kupata ubingwa kwa mtu mwingine tuweze kuzungumza. Tumeshachoka kuzungumza Yanga bingwa, tumeshachoka kuzungumza Yanga ikamatiki. Sasa nataka tubadilishe rhythm. Sasa kwa staili hiyo ndo unakuta kuna maneno mengine anaongea kwa mtu wa soka akifikiria anaona hii haiko sawa. Yeah.
Hii inaweza ikaongezea morale labda pengine wachezaji wa Yanga kwamba huyu anatadharau, ngoja tumuoneshe mchezo.
Na inaweza ikawa na madhara zaidi. Kumbuka msimu uliopita Yanga waliambiwa kwamba hamwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Baada ya kumkaba Mpanzu nini kilichotokea? Ilitokea dhahama, si ndio? Kwa hiyo inawezekana hii pia ikawa dhahama kubwa zaidi. Na kibaya zaidi ambacho nakiona kwa Young African, wakiwa wako timamu, wakiwa wako fit 100%, ni timu hatari sana. Na hii naiona kuna lelifu imetengenezeka. Pacome katika mechi za hivi mwishoni hakuwa na performance nzuri, ni kutokana na majeraha na force kucheza. Kwa hii break ambayo imepatikana, naamini ile fitness yake itakuwa imerudi, na kama atakuwa yuko vizuri kisaikolojia na kimwili, basi inawezekana kuna hatari kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu tayari Pacome akiwa kwenye ubora na Allan Okello akiwa kwenye ubora wake, huyo anaitwa opportunist. Maana opportunist ni nini? Ni mtu wa fursa. Mtu wa fursa akiwa na sehemu ambayo anaweza kasimama, kuna Pacome anaweza kupitisha mpira, kuna Allan Okello anaweza akapitisha mpira. Mtu wa fursa akiwa pale mbele, kuna hatari kubwa zaidi. Na Laurindo Aurelio Depu ameshawaka. Umeona huko Angola alichokuwa anakifanya. Naye akija pale pia kuna hatari ambayo inaenda kwenda kutengenezwa. Kwa hiyo mimi naiona kwamba bado timu tishio kwenye ligi yetu bado inabaki kuwa Young African. Inabaki kuwa timu tishio. Haijalishi itapoteza ubingwa au haijalishi itautetea ubingwa wake. Mpaka hivi sasa ukiniambia timu tishio ni timu ipi, mimi nakwambia Young African ni timu tishio kuliko timu yote katika ligi kuu.
Kesho tutarajie kuona mechi ya aina gani?
Tunaenda kuona mechi ambayo itakuwa ni mechi yenye ugumu wake, lakini namba moja unakwenda kuipa Young African kuliko Mashujaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona kabisa kwamba aina ya kikosi kilichopo ndani ya Young African na Mashujaa, experience player wapo zaidi Young African kuliko kule. Ukija kuangalia benchi la ufundi la Young African limesheheni watu ambao wenye CV kubwa zaidi ukilinganisha na upande wa Mashujaa. Uwekezaji kwa Young African upo wa hali ya juu, morali ya ubingwa kwa Young African upo wa hali ya juu, kwenye tebo Yanga yuko juu, kwenye idadi ya magoli Yanga yuko juu. Kwa hiyo kimpira na kimakaratasi unaenda kumpa Young African nafasi ya kwanza, lakini ni mechi ambayo itakwenda kuwa na mvutano mkubwa kwa sababu wanacheza katika ardhi sio ya Dar es Salaam na katika uwanja ambao hauna pichi wa kuflow kama viwanja vingine vilivyozoeleka kama KMC, Benjamin Mkapa. Vigezo kama hivyo vinakwenda kupunguza radha ya mchezo na Yanga anaweza akapata wakati mgumu kwa vigezo kama hivyo vya uwanja, lakini nje ya hapo unaiona Young Africa ikienda kuokota alama tatu pasipokuwa na shaka yoyote ile. Na wale ambao wananifuatilia kwenye mikeka, basi hapo watoe magoli mawili. Kuna magoli mawili yatapatikana bila shaka yoyote.
Sawa.
Yes.
Bwana nikushukuru sana.
Shukran jazila.